Kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Paten ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie comment yako kwa sababu hujazungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaizungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Paten ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo akasema usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndio umaarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili. Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are grown big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Aya, hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think ile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na naishi vizuri na mume wangu. That's it.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Naitwa Isaac.
So mkataba wangu unanibana kuzungumzia kiasi nilicholipwa hapa, lakini pale kwenye email, kwenye bio yangu ya Instagram kuna email pale ambayo Bwana Hakim unampata directly. Kwa kama una kiwanda chako, una nini, usiogope, unapata directly management wanakuambia, alafu tunafanya kazi. So African Star, nachoshukuru ni kwamba tuliweza kukutana katikati na wote tukaona hii ni deal ambayo inanifaa mimi kwenda nayo, na sionekani sana kwenye brands nyingi kwa sababu kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kuafford mtu fulani, and that's just business. So yeah, kutaja amount kama amount wamenibana, ila ningetamka hapa ningesema.
Sawa, na nipongeze pia African Star wamepata bahati. Amanda ina trend na mmepata nywele mpya ambayo inaitwa style ya Amanda. Hongereni kwa hilo. Zuchu, style gani unaipenda zaidi kutoka kwenye brand hii ukiachana hii ya Amanda?
So kuna hii nywele inaitwa Amore, lakini kazi na Afro. Lakini cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza, yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer.
Yes, she doesn't.
Yani she is a very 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 good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal, yani mpaka mimi mwenyewe nikasema ah, sawa basi.
Umechoka
Lakini yule dada amefanikisha kwa 60% hii deal kufanyika.
kweli kabisa.
Kwa nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa. Hiyo hatucheki hiyo. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana.
Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnawaona, alikuwa Marioo, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine nyingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process now. I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo.